Naitwa Carol Ndosi, ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa The Launch Pad Tanzania, ambayo ni naweza nikasema ni taasisi ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kutoa training, mafunzo ya maarifa mbalimbali ambayo yanamwezesha mtu binafsi au kama kampuni au kama taasisi kuweza kujiendeleza kikazi na kipato na kuweza tu kufanya kazi, yani kwa ule tunasema kwamba to maximize your own potential, yani ukaweza kugundua sasa wewe uwezo wako na ujuzi wako, wewe unaweza kufanya nini katika sekta yoyote ya ajira au ya ujasiriamali. Leo tulikuwa tuna mazungumzo tofauti tofauti, na uzuri ni kwamba tulikuwa tumejitahidi kupata wadau tofauti tofauti katika hii sekta. Na kati ya mambo muhimu zaidi ambayo yamejitokeza leo ni kwamba hata vijana wenyewe ambao wameshiriki walikuwa wanahoji kwamba sawa, mnatuambia kwamba kuna uhaba wa maarifa katika soko la ajira, lakini ni maarifa gani haya ambayo mnasema kwamba tunahitaji? Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaonekana kwamba kundi kubwa zaidi la vijana bado hawajatambua ni maarifa gani ambayo wanahitaji ili kuingia kwenye soko la ajira au aidha kujiajiri wao wenyewe. Lakini pia tumepata pia kusikia kuhusu program tofauti tofauti za wadau mbalimbali ambazo wanafanya kuwawezesha vijana, kuwawezesha wanawake kwenye hizo hizo nyanja za maarifa, lakini pia kuwawezesha kwa upande wa mitaji na kuwatengenezea mazingira ya wao sasa kufanya biashara au kujiajiri au kuajiriwa. Mimi naamini kwamba kila mtu ana nafasi yake katika jamii. Kwa uwezo wako, hata kama ni mdogo, ni mkubwa, wa katikati, kila mtu ana nafasi ya kucheza katika jamii. Sasa bahati mbaya au nzuri, mimi nilianza na biashara ambayo nilifanya kwa miaka 7. Kabla hapo nilikuwa nimeajiriwa miaka 11. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina experience ya sekta zote mbili. Lakini kitu ambacho kinaniwezesha sasa kwamba au hata sisi kama taasisi ni kwamba unavyofanya vitu tofauti tofauti ndio unaweza pia kuona kuna walaki sehemu gani, wapi ambako unaweza ukaongezea, wapi ambapo unaweza ukajazia, na kitu gani ambacho kinaweza pia kikakuongezea sasa wewe ujuzi na maarifa zaidi. Kwa sababu kitu kimoja ambacho kwa mfano kutokana na biashara zangu nyingine zote ambazo nilikuwa nazojihusisha nazo na projects, unaona kabisa kwamba swala la ajira, swala la maarifa lilikuwa ni tatizo kabisa. Na hiyo ndio ilikuwa inspiration kubwa zaidi kuanzisha Launchpad. Kwa sababu tulikaa tukasema kwamba hata katika events zetu sisi tunazofanya, kwa mfano kata biashara yangu nyingine ya events, ni watu wengi sana ma suppliers, hata wale washiriki wakija pale, wajasiriamali ndio, lakini hata hawana, yani hawajui cha kufanya. Yeye anajua anachoma nyama tu anamaliza pale, lakini je, mahesabu yameendaje? Umeweka mahesabu vizuri? Umeweza kuendesha biashara yako vizuri kwa siku hiyo? Alafu baada ya hapo ni nini ambacho kinafuatia? Wengi pia hawafahamu. Lakini vile vile hata vijana ambao ninashiriki nao katika project mbalimbali za kuwawezesha na ujasiriamali, wao pia hawajui pa kuanzia, hawajui haya maarifa wanayapata wapi. Kwa hiyo niliamini kabisa kwamba kuna uhitaji wa taasisi kama hii ambayo itaweza kutoa mafunzo kama haya, lakini sio mafunzo tu, lakini pia nafasi ya kuleta wadau pamoja na pia kuwashirikisha vijana kujua kwamba vijana wanahitaji nini sasa hivi. So sisi tulitangaza kwanza, ilikuwa ni kila mtu anahitaji kuapply, lakini pia maswali yetu ambayo tulikuwa tumeyaweka wengi walikuwa hawajui, labda hawakutambua, kwa sababu tumepata application zaidi ya 600, lakini ukiangalia hapa sasa hata kama wamefika 100. Tulichofanya ni kwamba tuliangalia application, maombi yote ambayo yalikuwa yametumwa, na je, huyu kijana ambaye ana apply ku attend mdahalo huu, yeye kama yeye kwanza anatuongezea sisi nini, na je tunaweza tukamtumia kama sampuli ya kupata sasa haya maarifa ambayo tunayahitaji kutokana na kazi anayofanya au anayotarajia kufanya au labda anayotarajia kujiajiri au kama ni ujasiriamali.